Inabidi umtafute Daktari Paulina Nahato, ndo taaluma yake hiyo. Ukiwa na shida ya mambo ya biashara, watafute wataalamu wa biashara. Ilipokuja swala la DP na uwekezaji wa bandari, nafikiri wataalamu zaidi wa jambo hili ni wanasheria, na mimi nilijiongeza kuwatafuta wanasheria. Sasa nilikuwa najaribu kutafuta, je, serikali ya Tanzania chini ya Samia Suluhu ina uhalali wa kuingia kwenye makubaliano hayo? Wanasheria wakaniambia uhalali huo upo, mama hana kosa katika hilo, tumpigie makofi. Lakini nilikuwa najaribu kuwauliza, tunapozungumzia bandari ni nini? Bandari yani ni yale majengo, kishafika pale geti namba 1, namba 2, au bandari ni nini? Waliniambia kila unachokiona pale, yani iwe majengo, maji yale, ardhi, ndio bandari hiyo tunayoizungumzia. Lakini nilikuwa nataka kujua uhalali wa hii bandari unaipata kwenye sheria ipi? Waliniambia sheria ya ardhi, kama sikosei, walinitajia namba 113, sura namba 113 ina vitu vingi sana. Kwanza wanasema ardhi ya Tanzania yote imewekezwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ni wapangaji wa hii ardhi, tumeiwekeza kwake. Nilikuwa najaribu kuongea hapa na mama yangu huyu mjane, ananiambia ameachiwa nyumba mbili na mume wake, lakini zipo hati. Sheria inaelekeza hati ni miaka 99. Wapotoshaji wa jambo hili mitandaoni walikuwa wanasema bandari inaenda kuuzwa miaka 100, yani mie nakufa. Sasa ndo nini ukifa? Yaani watu wasiwekeze miaka 100 kwa faida, kwa sababu wewe utakufa, utaiacha. Si uzae watoto wako waendelee kupata faida. Sasa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakupa hati wewe ya kumiliki ardhi miaka 99, kuna shida gani kuwapa watu wengine kufanya biashara kwenye taifa hili miaka 100? Lakini sheria hiyo hiyo ya ardhi inamruhusu yeye kwa mamlaka zinazohusika, kwa waziri anayehusika. Ndugu mwenyekiti, nisiendelee kusema sana, nafikiri muda upo na majukwaa yapo, tutayapata, tutasema. Hii sheria ya ardhi ni muhimu sana watu kuifahamu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!